Bado tano. Bado tano. Nne. Bado nne. Kabla bado mbili. Nyuka. Bablas. Unakubali kushinda kwani? Nipa kisu. Njoo cheza kisu. Kaa hapo. Kamata kisu. Kwa mwangalifu. Sawa, hamna shida. Akena. Pole sana dada. Najua unajisikia vibaya na una simanzi kubwa tu. Hebu naomba uniambie shida ni nini zaidi? Sipendi kuona hivyo hivyo.
Mimi nipo hapa kwa ajili tu ya kumtafuta kakaangu, na nitashukuru kama atapatikana na nikaondoka naye nyumbani. Ndio sababu kubwa ambayo imenileta hapa, hakuna kitu kingine.
Huu msitu ni wangu mimi. Sawa. Ni muda sasa hivi niko ndani ya msitu huu. Na hakuna sehemu yote ambayo naweza nikapita hapa kama kuna mtu yote nikakosa kumuona. Sawa. Lakini naomba nikuahidi elimu kwamba niko tayari kukusaidia kumpata kaka yako, kushirikiana mimi na wewe. Na naamini kwamba utampata na atakuja hapa, mtaishi salama. Sawa.
Sawa kaka. Kaka Senpai, mimi nashukuru sana. Nikifanikiwa kumpata kaka yangu nitashukuru.
Kuwa na amani, na mimi niko pamoja na wewe. Na hakuna shida katika hilo. Sote sisi ni umoja.
Kaka Dini, mimi Akena mimi. Kaka, mimi Akena. Uko sawa? Kaka.
Vipi, ameshtuka?
Ndio, amerudisha fahamu yake.
Ilikuwa hivi. Basi okay. Pole sana. Haina shida, naomba baada ya muda mdogo pumzikeni alafu mniletee. Nahitaji nyote.
Sawa sawa.
Asante.
Fabrice, asante.
Asante na wewe.
Hey.
Hai, bye.
Oshi. Sasa.
Bye. Hiyo ni kwa ajili yako. Naomba nikwambie kitu. Kwa sasa hakuna muda kukaa. Na sipendi kuona ninyi mnagombana. Jueni adui ni upi na rafiki ni upi. Sawa?
Ndio.
Natamani muda huu nianze kuandaa mazoezi, kufundisheni mazoezi moja kwa moja ili mpate kumalizia hizo kazi mnazotaka kufanya. Kusoma mazoezi ni muhimu. Umeelewana?
Ndio.
Sawa, mimi naona ni sahihi, kwa sababu siku zote ukiua kwa upanga, jue nawe utakufa kwa upanga.
Vizuri. Na ndio maana nikasema hakuna muda.
Mimi nahisi kwamba haina shida kabisa kutufundisha sisi mazoezi kwa sasa senpai. Tuache tu tufanye kitu.
Kitu gani?
Tuko tayari kupambana kwa lolote, kwa chochote kile.
Unajua Fabrice, naomba nikwambie kitu.
Naam.
Mazoezi ni muhimu sana. Na pindi ambapo nakufunza utakuwa na experience zaidi. Lakini kama mnatamani kwanza mmalizie yale ambayo mnahitaji, basi mimi siwezi kukatalieni.
Ndio.
Naomba mfanye hicho, lakini hakikisheni kwamba mimi na Akena naondoka. Nenda kijijini. Kazi zenu zote fanyeni nyinyi. Muhakikishe mnarudi nyumbani ikiwa mwazima. Natamani kukaa na kuishi na nyinyi kama ndugu ndio unaishi. Mapambano yote mtakupambana nao, maadui yote, kubalini kwamba nahitaji niwaone kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, mrejee nyumbani. Mimi sina tatizo.
Kwa hiyo
Basi.
Mungu atakuwezesheni zaidi.
inshallah tutafanya hivyo.
Kila la heri kaka.
Sawa sawa.
Nakupenda kakaangu.
Nakupenda pia.
Fabrice, nakupenda pia.
Yep. Zaidi ya safari njema.
Asante. Naomba Mwenyezi Mungu akujalieni muweze kufanya yale mnatakiwa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Naomba waite watu.
Sasa tumekutana. Ninachoongea mimi kuanzia sasa, hamna kula wala hamna kubadilisha nguo. Tunahakikisha tunarudi katika msitu huu mpaka tumemaliza mmoja badala ya mmoja. Mmenielewa? Kila mmoja apite njia yake. Tanyika basi. Inuka juu.
Nimechoka babangu.
Acha sana upumbavu wenu.
Mama, sote. Mama,
Twende.
mama,
Nzi wapita baba, sisi zungumzi kitu sasa nikiona nzi wapita baba.
Simama! Piga magoti.
Baba. Si umezaliwa. Umezaliwa na Mungu.
Umezaliwa na nani baba yangu?
Umezaliwa Mungu huyu ndo alokuumba wewe kisha.
Sio na huruma. Baba tuhurumie.
Usinisumbue. Tena usinisumbue. Usinicheleweshe muda wangu.
Swali mtume kakaangu.
Unahitaji roho yako.
Naita.
Mimi ndio bingwa wa Kicheba. Nyanyuka juu. Simama juu!
Najua fitina zenu na umbea wenu ndio ulokupeleka. Mlikuwa mnajifanya mabingwa sana katika kijiji cha Kicheba. Basi Kicheba ni nani? Nadhani na nyinyi wakati wenu umefika.
Na nitawaua!
Mabingwa wa Kicheba nyinyi.
Nataka kuwa mwokozi kwa mara ya pili, lakini pia asante sana kwa kuniletea Rija, na nilikuwa namtafuta siku nyingi sana, lakini sitobakisha hata mmoja. Nitawatoa roho zenu nyote. Baba.